Naam, karibu tena katika mwendelezo huu wa masomo mazuri ya nyakati za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tupate nguvu ya kukupa masomo zaidi na kukupa mwendelezo wa vipindi vizuri kabisa vinavyopatikana mahali hapa. Leo tutaangazia moja kwa moja habari za dhiki kuu. Yesu katika maandiko matakatifu alisema, kama zilivyokuwa siku za Nuhu na siku za gharika, watu walipokula wakila na kunywa, watu walipokuwa wakioa na kuolewa, Nuhu akaingia katika safina, yeye na jamaa zake, watu bila kujua, na gharika ikaja ikawakumbwa. Ndivyo itakavyokuwa kwake kuja siku za mwisho. Kama ilivyokuwa kipindi cha Sodoma na Gomora, Lutu alipotoka yeye na nyumba yake bila watu kujua, Mungu akanyesha kiberiti cha moto. Ndivyo itakavyokuja kwa Yesu mara ya pili. Mpendwa, napenda kukusihi kwamba uwe tayari na kujiandaa majira yoyote na saa yoyote na nyakati zozote. Mwana wa Adamu atarejea tena kulitwaa kanisa lake, na hapo ndipo itakaporuhusiwa dhiki kuu kuingia katika ulimwengu. Na dhiki kuu ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuliandaa taifa la Israeli. Dhiki kuu ina majina tofauti tofauti katika Biblia iliyotajwa. Imetajwa kama taabu ya Yakobo, yaani taabu ya Israeli. Makusudi makubwa kabisa ya dhiki kuu ambayo tunaisoma kwenye Biblia ni kuliandaa taifa la Israeli kumpokea Yesu kama Masihi wao pindi tu atakaposhuka kutoka mbinguni na watakatifu wake. Kumbuka kwamba Yesu atakapokuja kipindi cha dhiki kuu ni kwa ajili ya taifa la Israeli na watu wa mataifa ambao hawatanyakuliwa. Kipindi cha dhiki kuu, hiyo dhiki itawahusu. Yesu atakuja kwa ajili ya taifa la Israeli, hicho kipindi cha dhiki kuu ambapo wana wa Israeli watapitia mateso makali katika vita ile. Yesu ataandaa huo mpango kwa ajili ya taifa hilo la Israeli. Na Biblia inatuambia Mungu alikwisha kujifunga katika neno lake kuwa Israeli wote hawataangamia, na mpaka sasa Waisraeli waliookoka ni wachache mno duniani, na Waisraeli wote waliobaki duniani wanaamini Yesu Kristo hajaja, na hivyo bado wanamsubiri Yesu aje duniani kuleta hukumu ya adhabu juu ya wote ambao hawakukubali wokovu. Mateso mazito yatakuwa yanawashukia wenye dhambi wote waliobaki duniani. Katika kipindi cha dhiki kuu, hali itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu, kutakuwa na mateso na dhiki isiyoelezeka. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale walioachwa. Watu watauana, watu watauawa na damu yao kumwagwa na nyama zao. Biblia inatuambia katika kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 18. Leo watu wanatenda dhambi na inaonekana kama Mungu hayupo. Hasira yake yote imewekwa akiba na itafunuliwa kipindi hicho cha dhiki kubwa. Wachungaji na wainjilisti na walimu na wahubiri wote wanaowapoteza watu wa Mungu kwa kutokuwapa mafundisho sahihi ya neno la Mungu, kipindi hicho cha dhiki kubwa, watu wataiambia milima iwaangukie, iwasitiri. Milima haitafanya hivyo. Kwa hiyo ninawasihi wachungaji wote, wainjilisti, mitume na manabii, watu wafundishwe neno sahihi la Mungu ili kipindi hicho cha dhiki kuu kabla ya kijadia wapate nao kunyakuliwa katika unyakuo wa kanisa. Watu watakuwa katika maumivu mchana na usiku, wakinywa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Watu watatamani kujiua, lakini mauti ya namna hiyo haitakuwepo mpaka wateswe na kuuawa, sio kujiua kwa kutaka. Watu watakatwa, watu watapata mapigo ya Mungu yatatimizwa kwa kumwagwa kwa mapigo mengi ya kutisha. Pia dhiki kuu imetajwa kama adhabu. Dhiki kuu imetajwa kama saa ya kujaribiwa. Dhiki kuu imetajwa kama taabu ya Yakobo, ni siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu.
Biblia inaizungumzia dhiki kuu kwamba haijawahi kuwapo toka kuwekwa kwa misingi ya dunia na toka ulimwengu kwako hakujawahi kuwako na namna ya dhiki ya namna hiyo. Dhiki kuu hiyo Mungu ataiachilia mahususi kwa ajili ya taifa la Israeli na baadhi ya watu wa mataifa ambao hawatanyakuliwa katika unyakuo. Mungu atahusika kikamilifu kuleta ghadhabu na mapigo makuu mno. Kipindi hiko mpinga Kristo atakuwa yupo kazini, na dhiki kuu imetajwa kama kipindi cha miaka 7 ambapo kuna partition ya kwanza miaka 3.5 na miaka 3.5 ya mwisho. Kipindi hiko mpinga Kristo atakapofanya agano na mataifa, atakapofanya agano na Israeli, ambapo ataweka amani. Kipindi cha agano la kwanza ambapo kutakuwa na agano la amani. Kipindi cha kwanza cha dhiki miaka 3.5 ya kwanza kutakuwepo na amani. Mpinga Kristo ataleta amani, atawakusanya watu wote na kuwafanya kuwa moja, atafanya kuwa dini kuwa moja. Kipindi hicho mpinga Kristo ataweka usawa na kila kitu kitakuwa moja. Atadiriki mpaka kujenga hekalu, kuwajengea hekalu Wayahudi. Kipindi hiko ndipo atakapowashawishi watu wote na kuambia kwamba sisi ni watu wa baba mmoja, yani sisi wote ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo ataondoa ule mvutano uliopo kati ya Wayahudi na watu wengine, kati ya Wayahudi na Wapalestina. Kwa hiyo watafanywa kuwa kitu kimoja na dini kuwa moja na dola kuwa moja. Kwa hiyo ataweka amani, na baada ya hapo kitakuja kipindi kingine cha miaka 3.5 ambapo chukizo la uharibifu itasimamishwa katika patakatifu. Hapo ndipo Wayahudi watakapoona kwamba huyu sio Kristo tuliokuwa tukimtarajia. Biblia inasema ndipo atakapomkumbuka yule waliomchoma miaka 2000 iliyopita, na kipindi hiko watakuwa ni too late, watakuwa wamechelewa. Ndipo dhiki kuu miaka 3.5 ya mwisho, mateso makali yatakapokuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Na katika kipindi hiko injili hakuna, na katika kipindi hiko Roho Mtakatifu amekwisha ondoka katika watu wa mataifa, atakuwa ipo Israeli. Lakini Biblia inatuambia kutakuwepo na mashahidi wawili. Biblia imewataja katika kitabu cha Ufunuo Yohana kama mizeituni wawili, wale mashahidi wawili wasimamao mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Hao watakao kuja kuhubiri injili ya Kristo katika kipindi cha dhiki kuu watahubiri, na Biblia inatuambia hao watauliwa, na katika njia ya Yerusalemu watakaa siku 3, wala hawakuacha miili yao kuzikwa. Lakini siku ya tatu hiyo miili au mashahidi wawili itapata tena uhai, itasimama na kuchukuliwa mpaka mbinguni, na mataifa watakuwa wakiona namna ambavyo hao mashahidi wawili wanakwenda mbinguni katika kipindi cha dhiki kuu. Mpinga Kristo na nabii wake wa uongo watafanya kazi kwa kuwa walipewa uwezo wote na yule joka ambaye ni Shetani. Atawapa uwezo mpinga Kristo na nabii wake wa uongo, watafanya kazi kabisa kubwa katika kipindi cha dhiki kuu kuwapoteza mataifa. Lakini pia Mungu ataachilia mashahidi wawili ambao watahubiri injili katikati ya dhiki kuu. Hao mashahidi wawili watalishuhudia neno la Mungu na baadhi ya watakatifu watapatikana katika kipindi cha dhiki kuu. Pia wapo watu ambao watakataa kupigwa chapa ya mnyama katika kipindi hiko, na wao Biblia inawataja watu wa kabila 12 za Israeli kwa hesabu yao. Kitabu kimeandika kwenye kitabu cha Ufunuo watu 144,000 ambao wataokoka katika kipindi hicho cha dhiki kuu katika taifa la Israeli. Kwa hiyo ndugu, kama haujaokoka, kama haujampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, na kusihi na kukushauri kabla kipindi kwa kijafika, ni heri ukarudi kwa Yesu, ni heri ukampa Yesu Kristo maisha yako, ukaishi maisha ya utakatifu, ukafuata fundisho sahihi la Yesu Kristo, ukakubali Roho Mtakatifu akuongoze, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwasisi wa unyakuo. Baada ya unyakuo, Roho Mtakatifu ataenda katika taifa la Israeli, atatoka katika watu wa mataifa, maana neema tu itarudi katika taifa la Israeli. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye haujapata nafasi ya kuokoka, umpe Yesu maisha yako. Naam, kabla hatujaendelea sehemu nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tupate kukusogezea mafundisho mazuri kama haya ambayo anaweza kukutoa sehemu moja na kutoa watu wengine ili kumpokea Yesu Kristo tena. Amen.